HIV positive. In fact, I don't even want to see you.
Let me get a loyal friend.
Umerudi hapa na ulisema utairudi.
Nitafutie tu results zangu. Mazee nita appreciate tu sana.
Bruce hayuko nyumbani. He? So ni mimi na wewe, darling.
Hey.
Unaenda wapi, Njogu?
Ninakuja sahi sahi.
Oh, ni director anaongeako in the distance. Hey, huyu ni director. Director.
Hmm?
Hey, nimekutafutako sana.
Now who is this again? Priska. Ati ulikuwa unanitafuta?
Nimekutafutako.
Unanitafutia nini?
Hey, leo kwani mbona ukai straight? You're looking a bit crooked.
Crooked kiaje?
Sina ubaya, lakini the body yako is not, it looks a bit tangled. It's not looking vizuri venye nimezoea, madam.
Uniambia ulikuwa unanitakia nini?
Madam, mimi naomba tu msamaha.
What are you talking about?
Mimi unajua hiyo siku ilikuwa yako tu mbaya na nilikuwa naona ni kama ni results zako. Sasa unajua zilikuwa zimepaliana juu.
What results are you talking about?
Please nakuomba tu please, usinikonge wala usiniguse. Mimi nimeomba msamaha kabla niongee. Nilikuwa nimefix hizo makaratasi results nilikupatia. Nilipata results zako na ya mwingine zimechanganywa na nilikuwa na umakini sana. Please madam, hiyo results tulikuwa nayo si zako, ni za Kama na Kama ako na yako.
Who is Kama? I think you're a joker. Priska, you are a real, real, real joker.
Tafadhali madam.
So you mean you shortchanged the results?
Mimi naomba tu msamaha.
Priska, how many times have I told you to be careful?
Mimi
The other day nikawapata mkitengeneza hapa matope matope, udongo, plasticine, I don't know what. Instead of being a role model. Priska, Priska,
Madam,
you piss me off. Just leave me alone. Just let me be.
madam, mi naomba tu msamaha tafadhali.
Toka kwenye ofisi yangu.
Madam, I'm sorry.
You mean you are too confused to locate the gate? Nimesema leave my office. Toka.
Haki mi nitatoka hii hospitali yani. Mi kila saa ndio nafanyanga makosa, yani hakuna vile nitaweza kusamehewa tu this time round. Na nimechoka, nimechoka. Hey, oh, si Vini amesimama hapa. Hey, nakaa Vini hiyo sura. Wacha niende niongee na nitulize roho. Woi.
Hey, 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 who am I seeing? My baby girl. Hey.
Vicente darling, nimefurahi sana kukuona.
Let's just have a drink as you tell me how you have been. And by the way, you look awful. What's up?
Nimetoka na kisirani ingine hapo hospitali. Nimeshindwa hata nitaongea na nani, lakini haki umeletwa na Mungu. Kisirani kutoka asubuhi, yani mistake tu tatu, na daktari senior kaniambia ati nitoke, na ananiambia toka, kwani wewe le mara sijui nini. Ni haki Vincent, Vicente, tafanya nini haki, nasikia kulia.
Hapana, Hapana, crying is healthy, sweetheart, lakini just before you think of doing that, you just need to engage your mind. But even before that, just sit here. Let me wipe it for you. Acha nikupanguzie, beautiful girls like you need to sit on a clean space like this, okay? Right, hapo. Excuse me, waiter, two bottles of half a liter each, please. Ukunywe soda kwanza, just before you even tell me about anything. Okay, baby girl?
Soda, mi naonanga wacha nikunywe Sprite. Kwambia nilikuwa napendanga kukunywa na kukula.
Kukula sio vibaya, and I already explained to you, sweetheart, that any girl who eats and eats well encourages their husband to do whatever it takes so that they may look for money so that they can have enough for their family to eat, okay? So kukula sio vibaya. And in fact, it helps in building our physique, giving us energy and all that. However, that is not enough. We always also need to be healthy mentally. Now that's why I'm so disturbed when I see you looking like the way I saw you when we were first seeing each other, girl. What happening? What's happening? What's happening? Talk to me. Tell me what's happening.
Hello. Hello.
Hello.
Sasa babe.
Poa.
Kwani hujui nani anaongea?
Si najua nini?
Hey, why are you so cold?
I'm tired kind of.
Wah, huu ni Liz.
Sema Liz.
Niko salama, nilikuwa nauliza. Hello.
Hello, ongea.
Ai, acha kuwa mkali hivyo kwangu. Nilikuwa nauliza kaa tunaweza meet tuongee kidogo.
Kwani tunaongea nini?
Tunaongea nini? Oh my, what a question.
Can't I see we are just talking?
Sasa si I wanted us to meet, at least there is something I wanted to share with you.
Can't you share it over the phone?
Hapana, kwa simu haiwezekani.
I think I'm busy. I told you clear I don't want to see you. I don't know why. Sijui mbona unanifuatafuata na simu.
Bruce, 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 please listen to me. We need to meet and talk over something. Are you there?
I'm there.
Eh, nataka please unipatie tu time, tukutane tu tuongee. There is something I want to tell you about the results.
No, I'm busy. I already know your results. I know mine. Nilienda nikapimwa, I'm negative and you are positive. So, I don't think there is something else we can talk, anything else we can talk about.
Unajua nini, Bruce? Hello, are you there?
Hello, just talk.
Wa, mbona unakuwa mkali hivyo?
Ongea, I'm busy, I'm busy. And I've told you I'm tired.
Imagine nurse alisema ati alikuwa ameconfuse akanipatia za mtu tofauti. So it's like hazikuwa za ukweli, sina ugonjwa, Bruce.
What? You said what?
Nasema kwamba nurse aliconfuse.
Si nakwambiako director senior ameniletea kisirani leo, yaani mistake hizo mistake zote nilifanya, anasema ati mimi ni confused, alafu ananilaumu. Yaani mi kila saa Vincent nitakuwa nikifanya makosa na mi peke yake hiyo hospitali yote including hata ule nani Njogu. Siku ingine alipika chai inafanana na maji, yaani tu hiyo yangu ndio inaonekana. Mi nasikia kuresign aki, mi hii kazi inanifanya nisikie, yaani huoni kama it is disturbing me, you?
Ah, resign. Kwani ni nini? It was just the other day when we had gone to pick my luggage kutoka Samburu. You had told me every time about director, director, director. Juzi tu when we had also gone to, when I took you kwenda kuchukua passport yako. Director, director, director. Jana wakati tulikuwa kwangu. Director, director, director. Ah, resign. Leave about this bull. This is not right. All the times, all the times, all the times, these people are giving you stress and making you feel, ah, no, it's not right. Just resign. Resign, dear. Resign. And I can just talk to a friend. I'm sure there's someone who can accommodate you in their laboratory. Yeah, walifungua hospitali juzi, just a private hospital, and you can work there. Yeah.
Another lie.
So I think I'll fall a fool into a trap.
I'm not fooling you, sikudanganyi, nakwambia ukweli.
Okay. So what do you want?
Sinataka at least tukutane tupimwe na wewe ndo.
Then you know your nurse and your whatever mixed up everything, then you know your results. But I already made up my mind. Nilikwambia, and I don't think we... Anyway, I'm tired. I'm tired with you. I don't even want to see you. Wewe fanya vitu zako vile nilikwambia.
Unamaanisha nini, babe?
I'm tired. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona mbele yangu.
Hello? Hello? Kai, umenika.
Oh, Mama Leli, oh, siwezi kusema
Mme wangu, naona unaimba kweli.
na mwenyewe yupo.
Ah, nawe kwani hutaki kunisikiza?
Kifungu cha kwanza nacho chasema.
Hebu weka hicho kifungu cha kwanza kando. Chakula nimekuandalia ndicho hiki hapa.
Sasa wewe wanikatizia starehe zangu.
Starehe zipi na starehe zipo hapa?
Wakumbuka hizo nyimbo za zamani?
Ndio, nazikumbuka sana.
Wakati tukiimba na kina Fundi Konde kilabuni.
Nazikumbuka kweli, na naona pia wewe ulikuwa katika ino bendi.
Lakini wewe ulikataa kuimba. Wakumbuka kuna siku nilikuita kwenye microwave nikakwambia kuja uimbe.
Sasa hapa Rashidi ndiye atatuambia yaitwaje. Manake sidhani kama ni hiyo.
Asi baba, ati unasema microwave ni microphone. Wewe nawe namna gani? Wewe sikia huyu vile anavyosema. Mimi ndiyo baba yako, niliziona kabla yako.
Umfanya vyema kutunusuru, manake nilikuwa niite micromini.
Ah, nyi wazazi nyinyi mkofani, mbona mkofani nyinyi?
Namna gani? Sisi tunkuwa wakubwa, tumewalea kweli, maguvu yametuisha haya.
Hey, sure. Ona mwingine. Nini baya?
Nini shida iko? Wataka nini wewe?
Aisee baba, nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa naomba hela kidogo, kesho kuna mahali nafaa kwenda.
Hebu nisikie.
Unajua shuleni mwetu tulipewa deadline ya kulipa pesa ya show.
Hebu.
Sasa wewe waongea kama mzee kuniliko. Sasa wewe unasema haya. Sasa saa hizi watuambia maneno ya pesa. Haya, ndio huyu mwanao mpange, kwa sababu mimi sina hela.
Hiyo shida kubwa sana, manake pia mimi hela sina.
Sasa
Nitoka tafuta mboga na ndio hii.
Aisee baba, mama, sasa mimi nitafanyaje?
ulijua vizuri sana ulikuwa wahitaji fedha, haukutuambia. Sasa kesho ndio utaona show yenyewe haswa, kwa sababu hamna hela kabisa. Haya, leta chakula tule.
Ama tutayaongea kesho haya.
Sasa ona. My kindness has brought me to all this. Yani Priska, how many times did I ever forgive you? You have ruined my life. You have ruined my relationship. You have ruined my marriage. Yani, you make me look like Gedi Ruins. Ah, I hate you, Priska. My dear John Walker, make sure you prepare me for a very sound and sweet sleep, all right?
Mke wangu, chakula chenyewe kitamu kama vile wewe haswa.
Naam. Ah, shukran sana mme wangu.
Wakumbuka nikikupata mara ya kwanza ulinipikia chakula kitamu kama hicho. Kilikuwa kitamu sana.
Ilikuwa biriani. Nilikuwa nimekuandalia na nazi.
Wali wa biriani na nazi.
Hiyo siku kwanza naikumbuka vyema.
Nakumbuka mimi wakati nikasikia chakula chako cha kwanza nikasema, hewa, mke wangu ndio huyu haswa.
Mzazi wangu kanifunza kupika, kupikia mme wangu.
Haya, hebu nyinyi mwende mlale kwa sababu saa zenu zimefika.
Mwasikiza nini hapa? Udaku tu.
Aisee baba, tukuwa na ubaya, tukuwa na ubaya. Sisi nataka sisi pia, unajua sisi pia tutaenda kuoa.
Hebu nendeni.
Mtaenda kuoa mkioa
Mambo ya ndoa mtafunzwa baadaye.
Ah, baba tutajifunza, tunafunza kutoka kwenu. Unajua sasa sisi unajua tulikuwa
Hebu nenda.
tutabaki na tutututu yako.
Hebu kwenda pale, we ni umekuwa tukutuku. Nenda kalale.
Mume wangu wewe una utani kweli kweli. Tukutuku tena.
Naona hata wakati wetu umefika wa kulala. Sasa wewe mwenye kuitisha pesa, tutajua mambo hayo ya pesa kesho.
I say interference.
Hebu kwenda ukalale, sitaki furaha zako, umetuudhi. Sasa
Mume wangu, lakini haungemuongelesha hivyo. Na ila ni sawa tu, haina neno.
Sasa kesho kuna mahali nafaa kwenda. Nataka niamke mapema. Kuna mahali, kuna mkutano fulani nafaa kwenda.
Nikuandalie nini?
Nataka uniandalie hayo mapochopocho yenye umezoea. Lakini kesho weka chai yenye tangawizi.
Haya, sawa sawa mme wangu.
Sawa sawa.
Ila tu sijui ni nani atatuwekea ile mlio wa kutuamsha ule. Yaitwa nini?
Inaitwa sijui, nafikiri sijui inaitwa breki.
Ama Sio
Yaitwa alamu, yaitwa alamu.
Bado hujalala?
Wewe hebu toka hapa.
Nafikiri sisi tuko na wakati wowote tumekuwa tukiamka, si huno wakati hatujawahi chelewa.
Nikidhani hawajachinja jogoo ile ya kutuamsha.
Nafikiri Rashid alikuwa amesema akina Shamimu kule majirani zetu walikuwa nasema wanachinja, lakini nafikiri nilimuona dakika chache zimepita, nilikuwa nikitoka kwenda haja, nikatoka nikamuona. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Haya, sawa sawa mume wangu, wasia wangu, ulale vyema. Kesho chochote kitafanyika.
Chochote kitafanyika, najua nitapata chai tamu kabisa.
Maulana akitujalia.
Inshallah, inshallah.
Alafu mume wangu najihisi mchovu kweli kweli.
Au sijali, si leo umeshinda shambani? Kwani wewe umesahau?
Ah, ndio nakumbuka. Haya, tulale. Hey, good night wanasema.
Ay, it's already 7. This alarm has been too noisy. I have to wake up and get to work. And because I don't have a nurse, I really have to be fast. My night was full of so many dreams. Oh, my darling Delight. Could she be around? How comes I dreamt of her today? She was handing a bouquet to me. What was the meaning of that dream? But first things first, I have to prepare and go to work. And then later, I will make a call to my friend Delight. How I miss you. I'll call you today. You could be around. And you want to surprise me? No, I'll get you first.
Mke wangu, amka, kumekucha kitambo haswa. Ama unataka nikuamshe kwa zile nyimbo nilizokuwa nikiziimba jana jioni? Hebu nikuimbie ili tuone kama utasikia. Oh, ngoja. Mbona uno mwili wako hauna joto? Ngoja. Rashidi! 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 Lukman!
Asema nini?
Kuja umuone mama yenu, sielewe ameshikwa na nini.
Ase baba, kwa nini umefanya mama yetu?
Ona huyu mkorofi anaongea nini?
Ase baba, muache, muache ndadi naye. Mama. Mama. Ngoja. Salala.
Wasema salala. Kwani nini?
Ni kama mama.
Mama amefanya nini?
Ni kama katuacha.
Hapana. No.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Aki mke wangu.
Haiwezi kuwa.
Mke wangu.
Mama, Mama.
Ya nini?
Mama.
Sasa kwa nini wafanya hivyo?
No, it can't be. Haiwezi kuwa, haiwezekani yake.
Aki tafadhali.
Baba, baba, huenda hajaaga. Wacha nizidi kumwita nione kama mama, mama, mama.
Mke wangu.
Mama.
Mbona hivi mpenzi? Yaani tulikuwa tukiongea jana usiku huku tukiimba.
Mama Tulikuwa tukiongea kuhusu kesho ama leo kuhusu show yetu. Haijafanyika.
Baba,
Nini kimefanyika? Unajua nimetoka dukani na mimi nasikia tu nduru. Kwani nini kimefanyika?
Wacha kutuuliza maswali. Angalia mama yenu katuacha. Sasa mimi sijui nitafanyaje mie. Majirani kujeni, majirani, kujeni mtusaidie.
Baba, baba, baba. Hapana. Baba, baba, hapana, usianguke, usianguke, usianguke. Sasa utafanyaje?
Sasa mimi sijui.
Wewe ndio mtoto wa kwanza, jua vile utafanya.
Nyinyi wacheni upuzi. Wacheni upuzi.
What's up, what's up, what's up?
Darling Liz.
Treasure baby. It has been a long, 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 long time. How are you doing?
I'm okay. I cannot even complain about anything. Except for you now. How are you, my darling Liz?
I'm fine, darling.
And I'm thinking I'm surprising you. Yet you are calling me even before I told you I'm around.
What did you say? You mean you're in Kenya?
Ah.
You know what, baby girl? I dreamt of you last night.
Abba, what do you mean you are dreaming about me? Were there other people around us or where were we?
Come on, crazy woman. I'll tell you when we meet. Can you come over?
Of course, my sister. I am coming immediately. I will not even delay because the main purpose of me coming to this place is to see you, my dear sister, darling Liz. I am here for you now.
In fact, I'm at the facility, but I can just leave right now. I want to go home and prepare your favorite meal.
You're making me salivate. You will cook my favorite meal. Ah! Don't be trying to make me see double now. I'll start seeing double and I'll lose my way to your house. Let me come before I start seeing double.
Just come over, come over if you can.
Nafurahia sana kwamba you've chosen to let go that work.
Kabisa.
And that's why I need us to do some shopping because, you know, you're starting your life, baby girl, right?
Yes, darling.
And so we are here so that we can do some shopping.
Ah, wow.
In fact, let me take with me this trolley to make sure that we can carry with us some stuff.
Mkokoteni. Trolley na inakaa mkokoteni, unataka ni settle sasa?
Yes, I want you settled.
Pini wangu. Wewe ni mtu mzuri.
Oh yeah. We could start with some soap here.
Sabuni.
This bathing soap.
Ai,
Which one do you prefer?
Nataka faa.
Okay, this blue one.
No. Ya pink.
Oh, the pink one. Okay.
Wow.
Okay.
Okay, place ni kusafi.
Right.
Mbona hakukai kama iko ile duka ingine?
We get to pick some
Cooking
oil.
Naweza kupika hako chapati.
Can get this 10 liter here. Let me pull it for you.
Ai. Nataka nikusaidie hako tu kidogo. Ai.
Yeah. This one will do, right? You like it?
Yes, very much.
It has some dust, eh?
Sweetie, aki unataka hata kupangusa trolley.
This would be okay. There. Oh, we can get some unga.
Unga ya ugali.
A bundle of flour here. Let me help you, let me help you, let me help you. Ladies, done.
Woi, woi, woi.
Okay. There. We get some other toothpaste here. Yeah. So when you start living alone, you have to consider everything. Because the house is yours and yours alone, baby girl.
Amen.
Unless you allow me visit, sweetie, right?
Yeah. Wewe ni mjanja. Nataka kuja.
You tell me what else you need in your house as a lady.
Yes.
You know what I mean?
Yes.
Sisi wote ni watoto wa baba. Mtu apigwe baba. Baba.
Kaamka, kaamka baba. Aki usijali, usijali aki majirani ndio hao sasa. Sasa ona sasa mambo gani hayo? Ase baba, baba nini?
Wacha kulia, hata sisi tunahuzunika juu ya mama yetu. Ase mama, mama, mbona hivi?
Nakumbuka miaka 30 iliyopita tulipokuwa vijana.
Wa, haki nimechoka. Amina.
Naam.
Nahisi njaa sana, kwani chakula kiwapi?
Ah, samahani, nilikuwa nimetoka kuchota maji mtoni.
Ah, wafanya polepole sana bwana.
Ah, samahani nawe, chakula chaiva saizi hizi.
Sasa wafanya hivyo na nikilipa mahari je? Si utakuwa ukinikalisha siku nzima bila kukula?
Nitakuwa nimewajibika.
Ah, lakini Amina nawe, lakini nakupenda tu, usiwe na wasiwasi.
Ah, usijali, hayo yote yatakuwa mazuri tu.
Sasa lakini tumekaa sana kwa sababu huyu Rashidi unaona amemaliza miaka 10, ama ni kweli?
Ni kweli.
Si kweli?
Itabidi tufanye kitu.
Sasa nafikiri tunafaa kutana na wazazi wako, nafikiri miezi 3 ijayo.
Hayo tutayapanga, alafu kisha baadaye niwaambie wazazi wangu.
Hata hicho chakula cha mchana wachana nacho, nataka nikupeleke outing.
Na hiki kitaliwa na nani?
Ah, si tutakula jioni nawe.
Ah, ni sawa basi.
Rashid we.
Naam baba.
Njoo hapa. Na ujitayarishe kwa kuwa tunaenda nje kidogo. Twaenda na wewe. Wasikia? Na usikuje kwenda kumisbehave kule tutakapoenda. Unasikia?
Hebu nenda kwanza uoge huu na uso. Sijui umecheza na mchanga.
Twenda outing, sawa?
Tunaenda out, tunaenda out.
Hebu ondoa kelele hapa.
Sasa kwa nini iwe hivi?
Nakumbuka hizo story ukituambia. Usijali.
Asi baba, usijali. Nitakushughulikia. Nitakushughulikia, usijali. Usijali ma.
Usijali baba. Sasa nitafanyaje?